Tulikuwa tuna mboga za majani, tulikuwa tuna beef ambayo ni nyama ya ng'ombe, tulikuwa tuna potato wedges, tulikuwa tuna salad, egg salad. Hapa tunaanza kuandaa mboga zetu zisema kwa ajili ya tambi. Hapa tunaweka mafuta, tumekuja tumesubiri apate moto, nakuja nimeweka kitunguu hicho, kisha badilika kidogo mbaki hivi kiwe cha kahawia au kwa Kiswahili nasema kahawia. Wengi utasikia nasema nataka kiwe cha brown. Nyama ni kidogo sana, sipendelei sana nyama. So
Hii ni kabla hujaweka tambi sasa.
Kwa sababu huwezi ukasema utaweka tambi afu ndio uje uweke kitunguu, uje uweke nyanya. Nyanya ile itakuwa haijaiva na kitunguu utapata kitunguu kiwa bado kibichi. Kwa hiyo hapo nakuja naweka kidogo hii nasema oyster sauce au mama sita. Hapo natafutia ladha na pilipili manga au watu wanasema black pepper, soya sauce. Hii inatumika sana kwenye Chinese food na Ajinomoto. So lazima uweze kubalance vitu, utakiwa uzidishe kimojawapo. Kama ukija kuweka sosi au ikawa hivi hivyo kama roast, naitumia kama mboga. Kwa mimi leo nataka kuweka kwenye tambi. Na wengi tambi wamezoea, wengine nakuta nakata, lakini kikawaida tambi unavyogeuza inabidi unaiinua hivi, kwa sababu unavyogeuza hivi unamrahisishia yule mlaji kubana na uma. So si mmezoea kukatakata, ile kukatakata inakusumbua wakati wa kula. Kwa hiyo kabeji yako haitakiwi kuiva sana.
Yeah. Na vipi sasa cabbage isipoiva, maanake si huenda hata sausage haijaiva au tambi inaweza isiive sana?
Hapana, tambi kwa lazima uichemshe. Na hapo sausage, kwa sababu sausage lazima uikaange kidogo, kitunguu ikaange, ndio maana cabbage nayo ikaange kidogo. Ikiiva sana cabbage, ile rangi ya kuja kunogesha chakula chako inakuwa haipo. So hapo inakuwa kwanza kama pambo fulani, lakini ni mboga.
Na inachukua dakika ngapi mpaka ukamilishe sasa kiutaalamu zaidi, uwe umekamilisha kupika tambi ikiwa cabbage haijaiva sana, lakini muda huo huo sausage imeiva?
Haizidi dakika 15. Cha kwanza inabidi uhakikishe umeandaa vitu vyako vyote kama vile ulivyokuta nimeviandaa, nimeviweka hapa. Kwa hiyo kila kitu ninachotaka kama viungo vyangu vipo hapo, sihangaike kusema mwingine anaangalia, utakuta mwingine anaenda kuchukua kule aje apike. Na pishi letu jingine leo tulikuwa kuna kitu hiki hapa ambacho hiki ukienda sehemu bila kula pilau bwana, lazima utasema mimi bwana nimepakua pale wamenipa viazi, pilau wameninyima. Umeona eh? Kuna aina tofauti tofauti za kupika. Kuna unaweza kupika kwa kutumia mvuke. Unaweka maji yako kwenye sufuria afu unakuwa na bakuli yenye matundu, afu ukaweka mchele wako juu. Unaweka ukiwa umeoshwa, afu unakuja kufunika vizuri. Kwa mfano kwa wale wenye rice cooker, kwa sababu kuna mwingine hatumii kabisa mafuta, lakini anataka kula wali. Umeona? Ndio kuagiza. Unaanza kufikiria wali sijui nitapikaje. Kuna njia nyingi za kupika. Unaona? Kuna hivi au ukaweka maji kiasi ukauweka tu wenyewe, au ukadip kwenye maji yale, alafu unakuwa na kitu ambacho unaweza kuutoa, lakini mafuta huweki.
Utaweka tu maji yako yale, chumvi, ile chumvi itafyonza kwenye wali wako. Baadaye unakuja kutoa kwenye oven. Tumebake potato, tuna potato wedges. Tuna hapo tuna beef, itakuwa beef sauce. Tutakuwa tuna pumpkin ambao ni maboga. Tutakuwa tuna green vegetable, tutakuwa tuna egg salad. Hivyo vyote bado utaviona tunapoenda kuandaa egg salad.
Kwa experience uliokuwa nayo, umepokea watu kutoka Marekani, umepokea watu kutoka Ujerumani, watu kutoka Uholanzi, watu kutoka Italy, sasa hivi watu kutoka Norway.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengi wakija, ni chakula gani cha Kitanzania ambacho wanatamani wewe unawaandalia?
Cha kwanza kwa wageni wanaotoka nchi za nje, cha kwanza akifika huwa anapenda sana kujua chips mayai ikoje, kwa sababu wengi wamezoea, utasikia nimekula labda nimefika Dar es Salaam nimekula egg chips na egg, unaona?
Yeah.
Sasa ile kuunganisha chips mayai anakuwa bado kutokana na lugha ya kwetu hajazoea. Kwa hiyo unamwandalia, anaienda kujaribu. Kuna wengine anatamani kujua labda vyakula vyetu, kacha ya vyakula vyetu, labda kama ugali unawawekea nao kidogo, matembele, unaona. Hii hapa tunasema cocktail sauce. Kwa hiyo hii naweza nikatoweka kwenye samaki, nikaitumia kwenye samaki, naweza nikaitumia kwenye kuku, naweza nikaitumia kwenye saladi kama hivi. Kuna bacon egg salad, kuna Russian egg salad, kuna tuna and egg salad. Kwa hiyo ni saladi nyingi ambayo unaweza ukaitumia. Kipengele kinachofuata tunataka tuandae mboga zetu. Mboga za majani ziwe za mwisho kuandaa, haitakiwi iive muda mrefu.
Na
Hapa nakata kitunguu changu kwa ajili ya mboga. Hili ndio lile boga sasa.
maboga sasa.
Watu wengi wamezoea kusema mabogarishe.
Yeah.
Kwa hiyo hii sehemu yote inawekwa. Na hii mimi nimezoea huwa natafuna. Haina madhara yoyote. Kama kawa sasa. Na kupika sio kujaza mafuta siku zote. Kupika mafuta yakizidi mwilini yana tatizo nayo. Hapo nakuja naweka lile boga letu sasa. Naweka mboga yetu. Mlo kama huu sio huwa tunaandaa tu sisi kwa ajili ya wageni wetu wanaokuja. Tuna watoto ambao wanahitaji, tunawalea hapa kituoni, tunahakikisha wanapata mlo kama huo. Mboga za majani hazikosi, hiyo ni lazima, kwa sababu ukiangalia nje tuna bustani zetu. Yaani ulichoona kinachoandaliwa na watoto wetu ambao ndivyo ambavyo huwa tunawazingatia kwenye mlo.